Barabara kabisa, msikilizaji wa 104.6 DSJ FM, ikiwa ni saa 7 na dakika 32. Mimi naitwa John Wilbert, niko hapa mtamboni pamoja na Rachel Festus, lakini tukiwa tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Sasa siku ya leo tuko na mkufunzi hapa mahiri kabisa, mbobezi wa Kiswahili kutoka hapa DSJ College, Mr. Mkuu mwenyewe hapa, Mwinyi Mkuu, yuko hapa kwa ajili ya kutueleza mambo mawili matatu ambayo wewe kama Mswahili upo hapa bara tunazungumzia hapa unatamani kuyajua kuhusiana na Kiswahili hasa. Yuko hapa mkuu, tuko naye Mwinyi Mkuu, mbobezi wa Kiswahili na mkufunzi hapa DSJ College. Kwa hiyo tutaenda naye kuwa naye maswali mawili matatu ili tuweze kufahamu kabisa kuhusiana na Kiswahili. Watu wengi bwana wanakosea Kiswahili, kimekuwa ni changamoto wenyewe wanasema
Mm.
Hakika.
kimeleta mtafaruku, kuna muda kinaleta mtafaruku bwana. Mkuu, karibu sana, karibu sana.
Hakika hakika. Shukran sana, nimekaribia ndani ya studio hizi za
Naam, kazi zinasemaje kiujumla?
tunamshukuru Mungu, tunapambana kazi pate kwenda kwa
Ndio, ndio.
Majukumu ni mengi.
upande wetu. Majukumu ni mengi kweli kweli, lakini hakuna namna, sababu dunia hii imeletwa kwa wapambanao tu.
Kwa
Mm.
Utaki kupambana, basi tupishe, tangulia kwa Mungu takukuta.
pambanao tu. Ndio maana anasema mtoto anavyozaliwa tu siku ya kwanza unaona amekunja
Na kakunja hivi ngumi,
Ngumi.
kwamba yuko tayari yani
anaashiria kwa mapambano.
Kupambana.
Naam.
mapambano. Sasa na hawa vijana ambao wanajinyonga bila sababu yote, hii imekuwa vipi sasa?
Mimi nadhani hao ni uvivu wa kufikiri au kufikiri sivyo takiwa kufikiri,
Na utoto
Mm.
na utoto umezidi.
unakuwa umezidi sana.
Maana mtoto anakuwa bado hajaweza kufikiri pakubwa. Kwa hiyo ni utoto unachangia, kwa sababu hawafikiri vizuri tu, wanahisi hawezi kuishi nje ya hizo changamoto ambazo walizonazo, ambazo sababisha wamejinyonga nazo.
Nafikiri vizuri.
Kumbe unaweza ukaishi kwenye haya maisha mbali na changamoto ambazo hizo unazo, labda za mapenzi na mambo mengine.
Mm.
Unaweza ukaweka mapenzi pembeni, kuna maisha nje ya mapenzi ukaishi nayo hayo maisha mengine.
Na mambo yakaenda vizuri kabisa.
Ndio, lakini hapo hapo saa ingine inawezekana ikatokea ni malezi pia ya wazazi. Wazazi pia wanaweza wakachangia. Ujue ukimweka mwanao katika misingi ambayo anajua hapa kuna upande wa shida na upande ambao kuna kitu chochote ambacho kitapatikana. Ukimwelesha mtoto kutafika kuna wakati mwanangu hatutopata kitu hiki, vumilia. Na atafika wakati utapata kitu hiki, vumilia. Mm.
Ya, ni kweli mkuu bwana, umezungumzia hapo kwenye swala hilo, lakini kuna huyu bwana kule Kenya bwana, jana hajachinjiwa tu kuku kajitia moto.
Ndio.
Mtu mzima hajachinjiwa tu kuku, na kuku yule alikuwa ni wa mtoto wa kike wa yule mama pale, yeye kajitia moto yule bwana na ni mtu mzima.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Limekaje?
Mimi nasema ndo tunarudi pale pale tu, ni kufikiri vibaya, ni kutokuwa na kutofikiri vizuri, yani kwamba changamoto ndio ipo.
Uvivu wa kufikiri.
Kwa hiyo changamoto, suluhisho ya hiyo changamoto ni nini? Basi kutafuta suluhisho sahihi ya hiyo changamoto. Changamoto ya kuchinjiwa kuku, changamoto hii naisuluhishaje? Ukishainyonga ndio umeshachinjiwa kuku.
Hapana.
Kwa hiyo tafuta suluhisho iliyo sahihi, kwa sababu hata nikinyonga bado sijachinjiwa kuku. Kumbe naweza wakati mwingine nikapambana, nikaja kuchinjiwa kuku hata kwa siku zinginezo,
Bado
Ndio.
siku zijazo nikachinjiwa hiyo kuku,
Na anaweza asiwe kuku mmoja akawa kuku zaidi.
wakawa kuku wengi.
Sawa, naam, mkuu tunakukaribisha sana zaidi na zaidi.
Naam. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa tunaingia miaka miwili sasa ya maadhimisho haya ya Kiswahili duniani,
Ndio.
Hakika ndio.
sivyo? Mwaka jana umetujuza kwamba ndo ilikuwa imeanzishwa hilo jambo
Mwaka jana kwa mara ya kwanza imeazimishwa
ya siku ya Kiswahili duniani.
ya Kiswahili duniani. Na mwaka jana limeazimishwa, na mwaka huu pia kilele ni siku ya kesho tarehe
Ndio.
Kilele siku ya kesho.
7, mwezi wa 7.
Ndio.
Maana ni kila mwaka.
Eh.
Kwa na mwaka huu pia tarehe 7 imefika. Kwa hiyo tutaazimisha pia kesho hiyo siku ya Kiswahili duniani.
Kesho.
Naam.
Naam, sawa. Sasa hapo hapo Kiswahili tuanze hapa. Tukizungumzia neno Kiswahili ni nini hasa?
Ndio. Mimi niseme Kiswahili kwa ujumla ni lugha kama lugha zinginezo, kuna Kiingereza, Kichina, Kijapani. Kiswahili ambacho kina historia yake huko nyuma kimetokea mpaka kimefikia leo kuitwa Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio.
Na maana ukisoma historia Kiswahili kwenye chimbuko sawa na kukua na kuenea kwake lugha ya Kiswahili, hizo historia kwa namna nyingi nyingi au kwa namna mbalimbali za kuielezea, lakini kwa ufupi Kiswahili chimbuko lake hasa tunasema ni upwa wa pwani ya Afrika Mashariki. Hasa tunazungumzia Kiswahili kwa namna hiyo yani.
Kwa hiyo na neno lenyewe hilo Kiswahili, ukisoma historia maana inatokana pia na neno la pwani huko Sahil.
Mm. Mm. Eh.
Ilikuwa neno Sahil,
Sahi.
Mm.
umoja, wakapata Swahili, wingi ndio tukapata neno Kiswahili.
Mm. Mm. Kiswahili.
Naam.
Naam, sawa. Sasa wewe kama mkufunzi wa Kiswahili hapa DSJ College, sawa sawa eh?
Naam. Ndio.
Kumekuwa na vyombo vya habari vingi sana siku hizi imewekwa lai bwana, Kiswahili kwenye vyombo vya habari, Kiswahili, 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 na mkanganyiko wa mambo mengi sana umetokea kwenye Kiswahili. Sasa tunatamani kujua mchango wa Kiswahili kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla uko wapi hasa?
Mi nadhani kwa ujumla nizungumze Kiswahili kina mchango mkubwa sana kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Sio tu Kiswahili kina mchango mkubwa kwenye vyombo vya habari, hata vyombo vya habari pia vina mchango mkubwa pia kwenye lugha ya Kiswahili.
Mm. Ni lugha ya Kiswahili.
Lakini Kiswahili pekee umeniuliza swali la Kiswahili, mchango wake kama tufahamu au tunavyofahamu, kuna uhusiano wa moja kwa moja niseme kati ya uandishi wa habari pia na lugha, kwa sababu huwezi kutenganisha ukaweka lugha huku uandishi huku.
Mm. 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 Mm.
Kama hakuna lugha, huyo mwandishi atatumia kitu gani kutangaza hivi ambavyo anavyotaka kuambia hawa wananchi au wanaomsikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Kiswahili kina mchango mkubwa kumpa mwandishi wa habari kukizungumza kile ambacho alitakiwa kuzungumza.
Mm.
Kwanza, kwa sababu hasa Tanzania hii ya leo, watu wengi Tanzania sasa Kiswahili ndio imekuwa hasa lugha yao ya kwanza au lugha mama kwa watu wengi, hasa tunaozaliwa humu mjini, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa watu wanaelewa zaidi kuzungumza kwa lugha yao hiyo ya kwanza, wengi wamekuwa wakielewa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kwa waandishi wa habari imekuwa kama ni nyenzo mojawapo ya kufikisha ujumbe kwa wale wanaowasikiliza, ili ueleweke vizuri kwenye chombo cha habari kama hapa tulipo, basi maudhui yako ukiyapeleka kwa lugha ya Kiswahili inakuwa ni bora zaidi kufikisha yale unayohitaji kuyafikisha kwa ambao wanakusikiliza. Michango mingi pia, kwa sababu pia lugha ya Kiswahili kwenye vyombo vya habari ni sehemu pia ufanyaji wa kazi, kwa sababu kwenye uandishi kuna kazi mbalimbali zinafanyika.
Mm.
Kuna wakati pengine utahitaji, umeona habari mbalimbali zimekuwa zimetumwa huko kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, pengine sijui Twitter, WhatsApp na kwingineko.
Mm.
Pengine umependa na hiyo habari lakini ipo kwa lugha ya kigeni, lakini wasikilizaji wako au wasomaji wa habari yako Waswahili, kwa hiyo kutumia Kiswahili hicho ukatafsiri ile habari ukaituma kwa hao wanaotaka maudhui yako wewe mwandishi wa habari.
Mm.
Kwa hiyo Kiswahili kina mchango mkubwa kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, mkubwa sana, kwa sababu Tanzania hususan wasikilizaji wengi ni Waswahili na wengi wanaelewa vizuri hiyo lugha ya Kiswahili.
Mm. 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 Mm.
Na inasemekana ili mtu aelewe vizuri zaidi basi aelewe kwa lugha yake hiyo ya kwanza, na kwa Tanzania hasa basi lugha ya Kiswahili.
Mm.
Na umesema hapo kwamba vyombo vya habari pia ni chanzo cha kukuza lugha yetu ya Kiswahili, si ndio?
Ndio.
Hivi ni athari zipi hutokea pale ambapo mwandishi wa habari anapokosea kuzungumza lugha ile Kiswahili fasaha?
Sasa.
Uzuri ni kwamba mwandishi wa habari umekuwa ni kama mhimili fulani ambao pia una nguvu sana na ushawishi katika jamii.
Ndio.
Kwa mwandishi wa habari ni kama kioo, kwa sababu unaona kama sasa tupo hapa studio, wanaotusikiliza huko, hasa mwandishi wa habari unavyotumia lugha kwa namna hii, yani tegemea wanaosikiliza pia wakaiga kutoka kwako kwamba kumbe neno hili linatumika.
Mm. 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 Mm.
Inawezekana pia na wao wakawa wanalitumia kwa namna ambavyo wewe unalitumia hilo neno mwandishi wa habari, wakaona kumbe ni sahihi.
Mm. Mm.
Lakini chanzo chake imetokana na wewe mwenyewe mwandishi wa habari, kwamba wewe ukilitumia vibaya, tegemea wale ambao wanaokusikiliza kwenye redio yako, kwenye TV, wao pia watatumia lugha vibaya, kwa sababu wewe ni kioo chao na kutazama na maarufu pia.
Mm.
Sasa hivi maandishi anakuwa mtu maarufu, kwa hiyo wakati mwingine watu wanaiga kutoka kwa watu maarufu. Kwa hiyo tegemea kwako ukiwa unatumia lugha vibaya, wale ambao wanakusikiliza pia watatumia lugha vibaya. Kwa hiyo ukiwa ndio mwanzishaji kupotosha lugha, kutumia una kibananga Kiswahili, tegemea pia wanakusikiliza hawatosahihisha, hawatotumia vizuri lugha ya Kiswahili, kwa sababu ni kama mwalimu wao na kutazama kioo cha jamii, nasema role model
Mm. Mm. Lugha ya Kiswahili. Mm.
Ndio.
Yeah, role model.
ya namna hiyo.
Na umetia kitu hapo kidogo eh.
Naam,
Yaani hapo ina maana nikimsikia John anazungumza Kiswahili fasaha na mimi pia nitamuiga hivyo hivyo.
naam.
Na kama yeye akibananga Kiswahili kile na mimi pia nitamfuata hivyo hivyo anavyozungumza.
Mm. Yeah, na umezungumzia hapo swala zima la kubananga lugha Mwinyi Mkuu.
Naam.
Naam, na ni mkufunzi mzuri kabisa wewe wa lugha ya Kiswahili. Na tunaona unapambana DSJ College hapo kuhakikisha vijana wanaongea Kiswahili fasaha.
Hakika wanatumia vizuri. Naam.
Sasa tukirudi kwenye baadhi ya media nyingi sana kwa sasa hivi, Imekuwa na hii tabia ya kubananga lugha, kuingiza lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili kwenye baadhi ya maudhui.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kipi hasa ambacho kinafanyika kwa upande wenu nyinyi wakufunzi kuhakikisha hili jambo linakuwa sawa sawa?
Sisi kwa upande wetu kama wakufunzi wa lugha ya Kiswahili tunajitahidi sana kuwapatia wanafunzi wanapokuwa vyuoni misingi mizuri ya lugha ya Kiswahili, kujua kwamba hiki tunatumia sawa sawa, hiki hatutumii, hiki situmie, hiki tumia kwa lugha ya Kiswahili sawa.
Mm. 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 Mm.
Ila sasa kwenye swala la wao kubananga lugha ya Kiswahili zinakuja sababu nyingi sana ambazo wao zinapelekea kutumia hizo lugha ambazo wanazitumia wanapokuwa studioni kwao, kwenye redio, kwenye TV ambazo wanaenda kufanyia kazi.
Mm. Mm.
Niseme wakati mwingine ni vyombo vyenyewe vya habari husika vimekaa kibiashara zaidi. Kwa mikakati yao mikubwa ipo katika biashara zaidi.
Mm.
Kwa watu wanaangalia nikitangaza labda kwa namna hii ya Kiswahili Kiswahili hivi, pengine kama kisikiki vizuri, kinasikika yani kama kina ukakasi ukakasi Kiswahili.
Mm. Mm. Eh.
Kwa pengine nitapoteza wasikilizaji, kwa sababu wasikilizaji wengi wanataka amsha amsha zile za yo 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 nyingi, Kiswanglish cha kutosha.
Mm. Msha yo yo yo, what's up? You already know, eh?
Kwa hiyo unakuta mmiliki pengine wa chombo fulani cha habari anasema bwana, mimi nipo kwa ajili ya kutafuta pesa, mimi mfanya biashara bwana, usiniambie sijui kutumia lugha ya Kiswahili tu muda wote, siwezi kukuelewa, mimi nitakosa wasikilizaji wa lugha ya Kiswahili, mwisho wa siku nitakosa pesa, nitatakiwa nilipe kodi, nilipe nini.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku inapelekea hata hawa ambao watangazaji, unakuta wengine wanajua matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini sasa kutokana na umiliki na swala la kibiashara kwa wale ambao wanamiliki hizo media, wanawaongoza vibaya hao waandishi wa habari.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Ambao wanaobananga lugha.
Maanake inakuwa ni chanzo cha wao kubananga lugha ya Kiswahili,
Ndio.
Mm.
kwa sababu unakuta mmiliki ndo kashika mpini, wewe umeshika makali bwana, namna hiyo mimi sifurahii namna hiyo bwana, poteza wasikilizaji wengi, na mimi kwa ajili ya biashara.
Mm.
Kwa unakuta mwandishi anafahamu, lakini anaacha pembeni, anakuja anatumia namna ambavyo amekuta wenzake akiwa anatumia, ili mradi tu kuhakikisha chombo cha habari husika kinaingiza mapato, kinakusanya fedha, kwa sababu unakuta watu wengi wataka kusikia namna hiyo ya utangazaji.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo pia ni sababu za namna hiyo, zipo nyingi.
Ni sababu.
Naam.
Naam, Mr. Mwinyi Mkuu.
Naam.
Hii naona imekuja hapa hafla binivu. Kiswahili watu wengi wanasema ni kigumu sana.
Ndio.
Imekuwa ni Kiswahili, yani lugha ambayo unaona ni kuna baadhi ya maneno ukisikia unaona ni tata. Na hawa watu wa Kiswahili ni BAKITA sio?
Ndio.
Naam.
Wanahusika na Kiswahili hao.
Ndio.
Wanatoa baadhi ya maneno fulani kutoa na maana zao zile. Mtu akiona anaona kumbe neno hili ndo lina maana hii. Kwa hiyo kumekuwa na huu mtafaruku wa watu wengi sana kutopenda kuongea Kiswahili, na hii imekuwa inaathiri sana watu ambao tunatoka bara. Lakini ukija kufuatilia kwenye swala zima la Kiswahili unakutana na watu kwa mfano ambao wanaishi visiwani, kama tunazungumzia watu wa Zanzibar, wanaongea Kiswahili fasaha sana kuliko watu wa bara. Utofauti wake ni nini hapa?
Mi niseme swala la kwanza, nizungumzie ugumu wa labda wa misamiati, ugumu wa maneno.
Mm.
Sitaki sana kuamini kwenye ugumu hasa wa lugha ya Kiswahili.
Mm.
Sidhani, sijui ukisema ugumu unafananisha Kiswahili na lugha gani ambayo unasema pengine hii ni nyepesi, Kiswahili kigumu.
Mm.
Sijui unafananisha lugha gani hasa, kwamba labda Kiingereza ni chepesi kuliko Kiswahili au Kiswahili ni chepesi kuliko Kiingereza, kwa sababu kwa dunia ya sasa hii unakuta mtu pengine ni mwandishi au pengine ni mwanafunzi, mwandishi wa habari, kutokana na hizi kasumba ambazo zipo kama ambazo anazungumzia hizo kwamba lugha ya Kiswahili ngumu bwana, anajikuta anakulia kwenye misingi ya kutojua Kiswahili, kutojua pia Kiingereza.
Mm. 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 Mm.
Anabaki tu anasema Kiswahili kigumu, Kiingereza ni chepesi, basi ongea Kiingereza nusu saa, Kiingereza shughuli.
Mhm. Na hapo shughuli.
Kiswahili ukimpa bwana nusu saa zungumza Kiswahili shughuli.
Mm.
Yupo kwenye katikati hapa, anachanganya Kiingereza na Kiswahili, anaishia kusema Kiswahili kigumu, Kiingereza chepesi, lakini pia hajui Kiingereza wala Kiswahili chenyewe hakifahamu.
Na Kiswahili.
Kwa hiyo niseme ni kasumba tu, hayo mambo anazungumza ni dhana tu, haiko sahihi.
Eh. Mm.
Kiswahili lugha moja nyepesi sana, nyepesi, ni lugha ambayo kwanza kujifunza kwake kwa hususan mazingira ya Tanzania, hususan ni lugha ambayo unaanza kujifunza nayo tangu katika jamii mapema kabisa.
Mm. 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 Mm.
Jamii nzima unakuta inatumia lugha ya Kiswahili tofauti na lugha nyinginezo, mfano Kichina,
Ndio.
Mm.
Kiingereza, Kiarabu na lugha zingine.
Mm.
Mara nyingi tunajifunza baada ya kuenda shuleni, sasa kujiunga na Ngazi mbalimbali za elimu tunaanza kujifunza lugha za hizo za kigeni.
Mm. Mm.
Kwa unakuta lugha hizo ni ngumu tofauti na Kiswahili ambazo tunaanza kujifunza kwenye jamii, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote unakuta wanazungumza lugha. Sasa ukiniambia unafananisha lugha ya Kiswahili na lugha nyingine unasema Kiswahili kigumu, mimi siwezi kabisa kuamini kwa jambo hilo.
Mm. Kuamini. Labda kwa sababu mkuu wewe ni mtu wa Kiswahili bwana, ndio maana.
Hakuna lugha ngumu. Hapana, mimi naamini hakuna lugha ngumu wala lugha nyepesi.
Mm.
Lugha ngumu labda hujajifunza hiyo lugha unasema lugha ngumu. La lugha nyepesi kutokana na wewe upo kwenye mazingira halisi ya hayo mazingira kujifunza.
Mm.
Kwa lugha yako inakuwa nyepesi.
Naam. Sasa tuje kwenye lengo kuu hasa la kuanzishwa kwa siku hizi za kuadhimisha lugha ya Kiswahili. Wewe kama mkufunzi wa Kiswahili najua unao ya kutujuza. Lengo kubwa hasa ni nini?
Kwanza ikumbukwe Kiswahili sasa hivi miongoni mwa lugha nyingi zilizopo Afrika, sio Tanzania, Afrika.
Mm. Mm.
Kiswahili kimepata nafasi miongoni mwa lugha zote ambazo zipo Afrika duniani, niseme shirika lile la Umoja wa Mataifa, si ndio, UNESCO.
Mm. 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 UNESCO.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu Umoja wa Mataifa kwa ujumla imetambua au imechukua lugha mojawapo miongoni mwa lugha za Afrika na kuitambua kama lugha ya Kiafrika.
Mm. Mm.
Na ni lugha pekee ambayo inatumika kwenye mikutano sasa hivi yenye kutanisha niseme hizi taasisi zetu
Mm.
Ndio.
za Umoja wa Afrika, SADC,
Ndio. SADC
Yeah.
ukizungumzia SADC Kiswahili kinatumika, hizi jumuiya mbalimbali za Kiafrika wanatumia Kiswahili.
naona Kiswahili kimeingia pale sasa. Eh. Mm.
Ukizungumzia hiyo Umoja wa Afrika EU,
Mm.
Ndio.
ukizungumzia SADC na nyinginezo kama EAC pia, sawa, East African Community wanatumia hicho Kiswahili.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo Kiswahili ni lugha mojawapo ambayo imetambuliwa
Mm.
Ndio.
katika lugha zote zilizopo Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo niseme UNESCO ameitambua lugha, kuipa siku yake maalum, kuiadhimisha kwa namna gani lugha ya Kiswahili sasa hivi ilivyo kubwa sana duniani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo inapewa sifa yake ya kipekee ili mradi sawa kuiandalia mipango, mikakati namna gani tutaipeleka mbele mbele zaidi, ivuke mipaka zaidi na zaidi, kwa sababu miongoni mwa lugha 10 sasa hivi duniani unapozungumzia lugha 10 bora, Kiswahili nacho kimo.
Mm. Mm. Ndio. Kipo.
Tanzania tuna lugha zaidi ya 120 niseme, lakini fikiria duniani Kiswahili miongoni mwa lugha 10, Kiswahili pia kimo.
Mm.
Namna gani Kiswahili kinapanda daraja kila leo. Kwa kimetambulika na tuna haki ya na niseme tuna kila sababu ya kujivunia Kiswahili chetu.
Ya kujivunia
Ya
Kwa hiyo
Kiswahili.
kupongezwa.
ya kupongezwa pia. Na hii mikakati maana yake kuadhimisha kwake kuonyesha kwamba Kiswahili kimo na kinahitajika kifanyiwe kazi barabara kama kilivyo lugha zinginezo kama vile Kiingereza.
Mm.
Maana watu wanafanisha Kiswahili na Kiingereza, au Kiingereza kimefanya nini,
Ndio.
Eh.
Kiswahili pia kinafanya nini. Leo tumetambuliwa na UNESCO na Umoja wa Mataifa umetambua Kiswahili. Kwa nini tunasema Kiswahili hatukipi nafasi? Kwa kutambuliwa kwetu maana yake ni wakati sasa hivi kukipa nafasi Kiswahili kwenye masuala yetu ambayo tunayo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia Afrika.
Kiswahili. Ndio. Mm.
Ni muda huu umeshafika sasa hivi kama UNESCO wameitambua.
Mm.
Kwa nini sisi wenyewe hatutaki kuitambua?
Mm.
Ni jambo la kujisuta pia wakati mwingine kama Umoja wa Mataifa umetambua lugha hii ya Kiswahili, kwani sisi wa Afrika na Watanzania kwa ujumla bado tunakipa mgongo Kiswahili chetu.
Mm. Mhm. Mm. Kuna hizi shule ukiingia pale unaambiwa speak English only.
Speak English. Na ukiangalia sasa hivi kama hayo mataifa kama alivyosema Mr.
Eh? Eh.
Mwenye Mkuu hapo kwamba wao ndo wanachangia kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili.
Mm.
Kwa nini sisi tunaipa mgongo?
Eh.
Tayari hapo kama sisi waandishi wa habari tayari wanaweka Kiswahili na Kiingereza.
Eh. Mm.
Wakati huo tunahitaji lugha yetu ikue iende zaidi duniani.
Ikue. Mm. Mm.
Umeona? Lakini yani hapo kikubwa ni elimu pia iendelee kutolewa kwa
Mm. Mm.
Ndio.
waandishi wa habari na hata kwa jamii inayotuzunguka pia.
Mm. Mm. Naam, kuna wewe kama mkufunzi Mr. Mwinyi Mkuu unafundisha Kiswahili DSJ, si ndio, kwa waandishi wa habari.
Ndio.
Kuna baadhi ya wanafunzi wanakuja wakiwa na lugha zao kutoka huko walikotoka.
Ndio.
Ushanifahamu hapo eh? Watu wametoka kule kanda ziwa wapi kule, nafikiri unafahamu vizuri hapo sasa. Changamoto gani unakutana nazo ili kuhakikisha unaweka sawa hawa watu?
Changamoto kubwa kama ambao umeanza kuielezea mojawapo, huwa tunaathiriwa sana na swala ambalo hili haliepukiki kwa yeyote yule, haliepukiki.
Mm.
Lugha ina kawaida na ni sifa mojawapo ya lugha ya kuathiri na kuathiriwa.
Mm.
Kwa hiyo lugha za kwanza mara nyingi huwa ni sehemu ya kumwathiri mtu wa lugha ya kwanza.
Ndio.
Kama lugha yako ya kwanza ni Kisukuma, ndo lugha ya kwanza, umezaliwa tu kwenye jamii inayokuzunguka, lugha yako ya Kisukuma, basi utaikulia Kisukuma.
Mm. Kukutana nayo. Mm.
Na maana yake wewe kwa vile utatumia sana Kisukuma kwa wakati huo, tegemea Kisukuma kitakukaa sana.
Mm. Mm.
Tegemea hata kuota utaota Kisukuma chako. Hautaota kwa lugha zinginezo hasa za kigeni na zingine.
Eh.
Kwa hiyo unakuta sasa kuhama kwenye lugha ya kwanza hiyo kwenda kwenye lugha nyingine ya pili, sawa, kama Kiswahili, sawa, unakuta unahamisha misingi ya lugha ya kwanza kwenda kwenye lugha ya pili.
Mm. Mm.
Sasa unakuta kuna tofauti. Lugha yako ya kwanza niseme ina sauti zake, kuna vitu ita sauti na herufi kwenye lugha.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna sauti na herufi, unakuta kuna sauti zipo kwenye lugha fulani, pengine Kisukuma, Kizaramo, Kizanaki na lugha nyinginezo, Kigogo, sawa.
Mm. Mm.
Unakuta kuna sauti zipo, lakini ukija kwenye Kiswahili sasa hazipo.
Mm.
Kwa hiyo changamoto unakutana nayo sasa, unalazimika kuhamisha. Mara nyingi unakuta mtu anahamisha sifa za lugha yake ya kwanza anahamishia kwenye Kiswahili, ni changamoto kubwa. Kwa mfano umezungumzia swala la uligusia swala la R na L.
Mm. Ndio.
Ndio.
Kuna wenzetu hasa unakuta kanda kanda ya ziwa hivi kule, naenda kurara,
Mm. Mm. Changamoto.
Naenda kurara.
naenda kura.
Eh.
Changamoto kama hizo wanakutana nazo kwa sababu tu wameathiri lugha zao zile za kwanza za kule kanda kanda ya ziwa.
Eh.
Pia huku hata kaskazini huku wana changamoto za namna hiyo, kusini kote kwenye lugha ya kwanza kuna changamoto, huku kuna sauti huku zipo, huku hazipo.
Mm. Mm.
Nakuta mtu anachanganya mtu kwenye kutumia v anashindwa.
Mm.
Mtu sema viatu asema fiatu. Kwa nini? Kwa sababu tu kwenye lugha yake ya kwanza kule hakuna v.
Mm. Eh. Kuna viatu.
Kuna F kwenye V wanatumia F, na kwenye F ndio F yenyewe. Kwa unakuta kwenye wao wakisema viatu wanatumia fiatu kwenye matamshi yao au kwenye misamiati yao kutumia V, na hawana actually hiyo V wao hawana kimsingi, wana F tupu. Kwa unakuta akija kwenye Kiswahili nakutana kuna tofauti ya F na V kama sauti.
Mm.
Kwa anajikuta sana anaanza kuchanganya. Kwenye F anatamka vizuri, kwenye V kuipata
Changamoto.
Inakuwa changamoto.
anashindwa. Hata unakuta watu kuna hii sauti S na TH ile F.
Eh,
Watu wanachanganya sana kutokana na lugha zao za kwanza vile. Mtu kukuta anasema thatha kawaida.
Thamani, samani.
Mtu bwana anasema thamani, mtu anaweza kukuta anashindwa kusema.
Changamoto.
Zipo nyingi mtu hasa wenzetu wa kusini wakati mwingine huku waliosema lugha zao za kwanza za ukanda wa kusini huku, changamoto ya m na n inawaathiri pia, kwa sababu lugha zao za kwanza huko hakuna tofauti kati ya m na n.
Mm.
Sauti m mara nyingi hawana kwenye lugha zao za kwanza. Kwa unakuta akija kwenye Kiswahili anakutana na changamoto hiyo, anakuta kuna n na m zinatumika tofauti.
Mm. Tofauti.
Mtu unakuta anamshinda kwenye m anatumia n.
Mm.
Mtu unakuta anasema mtu. Kwa hiyo ni changamoto, lakini walipokuja sasa wakikutana na mkufunzi wa lugha ya Kiswahili ni kumsahihisha au kumrekebisha kwamba kwenye Kiswahili tuna hii na hii, tuna hii na hii, huko kwenye lugha nyinginezo mnazo hizo, lakini hizo kwenye Kiswahili tumeongezewa, tunazo hizi na hizi na hizi.
Mm. Nice.
Kila lugha ina herufi zake. Kwa hiyo kila unapojifunza lugha husika, basi lazima ujifunze msingi wa hizo sauti zake hizo uwe nazo.
Mm. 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 Naam, naam. Ni Mwinyi Mkuu, mkufunzi kabisa mzuri na mbobezi wa lugha ya Kiswahili kutokea hapa DSJ College. Mimi naitwa John Wilbert, tuko na mwenzangu Rachel Festus, mkufunzi wetu Mwinyi Mkuu.
Rachel Festus.
Naam.
Tunafika tamati ya kipindi chetu.
Naam.
Rai yako ni nini hasa kwa waandishi wa habari ambao wanabananga lugha kutoka kwenye Kiswahili fasaha kuongea kuja kwenye lugha ya Kiswahili?
Mimi rai yangu kubwa niseme nirudi kwa waandishi pia
Mm.
Ndio.
na serikali kwa ujumla.
Ndio.
Niseme kwa waandishi, turudi shule. Waandishi wengi ambao pengine hatujapita pita huko shuleni vizuri na vyuoni kujifunza vizuri lugha ya Kiswahili, kwa sababu mtu ajikuta tu maadamu amezaliwa kwenye jamii ya Kiswahili tayari nishajua Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kuna moja na mbili inabidi ukae chuoni uambiwe hiki sicho, hiki ndicho.
Mm. Mm.
Sawa, kuna misamiati rasmi, misamiati mingine sio rasmi. Tunatumiaje? Hii usitumie, usichanganye misamiati. Hiki na hiki unatumiaje? Watu wengi wamekuwa wakichanganya misamiati kwa sababu tu akidhani ni sahihi, kumbe sio sahihi.
Kumbe sio sahihi.
Kwa hiyo mimi naamini waandishi warudi vyuoni wasome vizuri, matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili natumiaje, iende vizuri.
Mm. Mm.
Pia rai yangu ya pili niende kwa upande wa serikali kuweka tu niseme tu ni wakati sasa hivi ushafika kuweka, sijui niseme sheria au kanuni za msingi na zisimamiwe kwa matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu kama wenzetu huko wa nje wametambua Kiswahili kikoje sasa hivi
Mm.
Ndio.
Mm.
Afrika na duniani kwa ujumla.
Wanatumia Kiswahili huko. Mm.
Ehe.
Sasa kwa nini sisi leo hii bado hatujafikia kwenye muafaka wa matumizi ya lugha ya Kiswahili yaliyonyooka hivi?
Mm.
Nakumbuka mwaka jana tulikuwepo kwenye kongamano yakasemwa mengi kwenye haya maadhimisho yalisema mengi kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili, yakapendekezwa mengi kwa hospitali, ikiwezekana dawa zote zitafsiriwe zote lugha ya Kiswahili, kwa sababu unakuta wateja wengi, si ndio, wanahusika na hiyo hospitali Ni Waswahili wenzangu na mimi wametokea tu huko walipotokea, si ndio?
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa nini unakuta hospitali mlango umeandikwa hapo exit, open, close?
Eh.
Ya nini hayo?
Mm.
Unamtafsiria nani? Unamwekea nani?
Mm.
Wakati anayekuja hospitali mgonjwa ni mwenzangu na mimi katokea kule kwetu ndani ndani kabisa huko.
Mm. Ndani kule.
Anajuaje hayo mambo? Ndio unapokuta mtu imeandikwa push au pull, haelewi.
Haelewi hapo.
Umeandika push, mtu ana pull, si ndio?
Eh, eh.
Changamoto ya lugha hiyo ya Kiswahili, kwa nini usiandikie Kiswahili bwana sukuma au vuta?
Mm. Mm.
Ingependeza zaidi. Kwa hiyo naamini ni wakati wa sasa kwa waandishi wa habari saa hizi serikali iwekee misingi, tutumie Kiswahili vizuri kwenye hii tasnia ya waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari wana uwezo mkubwa sana, wana nguvu ya kukuza na kukieneza kwa namna moja ama nyingine hii lugha ya Kiswahili, wana uwezo mkubwa wa kuieneza wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakiwasimamia wao bwana kuhakikisha tunatumia lugha ya Kiswahili ikiwa ni sehemu ya kanuni, itakuwa vizuri zaidi hata kwa jamii kufuata hao waandishi wa habari, sababu wanawasikiliza mara kwa mara, wakatumia vizuri lugha ya Kiswahili.
Mm. Kila kitu kikawa vizuri. Mm. Mm.
Ingawa wapo wanajitahidi sasa hivi baadhi ya waandishi vizuri kujitahidi,
Naam. Baadhi ya waandishi sasa mambo yanakuwa mazuri.
Bado changamoto.
lakini bado changamoto imekuwa kubwa sana. Changamoto kubwa.
Naam, hiyo ni rai ya mkufunzi ambaye anatokea hapa DSJ College, Mr. Mwinyi Mkuu. Sisi tunakushukuru sana kwa muda wako ambao umeutoa, si bure hakika, kuelekea maadhimisho haya ya miaka hii miwili na kazi yako hiyo ya kuwafunza watu lugha ya Kiswahili, wamepata kitu.
Nashukuru pia.
Na wale ambao watakuwa wanatufuatilia YouTube pale DSJ TV wataona ukizungumzia haya mambo na watasema kwa hapa sasa mimi bwana
Naam.
Inabidi nikae sawa.
bado inabidi nirudi pale ili nikafanye jambo kidogo na mambo mengine yaende sawa.
Ndio.
Tunafika tamati. Naona upo na kamusi hapo Kiswahili eh?
Nipo nayo kwa sababu kuna watu nimekuja nayo kwa makusudi. Kuna watu wanasema bwana Kiswahili hakitoshi, misamiati michache, naambia kwa kamusi hii.
Eh.
Ndio.
Alafu naambia misamiati bado ya Kiswahili haitoshi. Ndio maana nikaja nayo kama rejea hii kwamba bwana mtu anasema Kiswahili hakitoshi, kamusi hii hapa
Kumbe Kiswahili kimejaa.
Kuna kila kitu.
misamiati ya kutosha ipo humu, kwa nini hatuitumii? Kwa Kiswahili kipo kinajitosheleza. Umeshinda msamiati, rudi kwenye kamusi. Ndio maana tunashauri pia vyombo vya habari kama hapa tuwe na rejea kama hizi.
Ndio. Zinatupa mwongozo.
Kwamba bwana kuna kitu kimenishinda bwana, narudi kwenye kamusi, neno hili ni fasaha. Unalitumia hilo neno, unasonga na kazi zako nyingine.
Mambo yanaenda.